Ni hii.
Mungu anamwambia Musa na Haruni, amri ya PASAKA ni hii. Sasa nataka watu wote wasikilize amri ya PASAKA. Hii ndio amri ya PASAKA. Ehe.
Kwanza, mtu mgeni asimle.
Mtu mgeni asimle. Hapo hapo katika mtu mgeni asimle. Akisema mtu mgeni anakusudia nini? Hebu nenda katika Yohana sura ya 6 mstari wa 4 kwa haraka haraka.
Na PASAKA sikukuu ya Wayahudi.
6:4.
Yohana 6 mstari wa 4
Yohana sura ya 6 mstari wa 4 na.
inasema hivi: na PASAKA sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Naam. Imetosha hapo. Tunarudi kule. Anasema na PASAKA sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Maana yake PASAKA ni sikukuu kwa ajili ya Wayahudi, wao ndio waliokuwa wamekaa utumwani. Hawezi kuisherehekea mtu mwingine. Mfano leo tarehe 9 mwezi wa 12, 9 Disemba. 9 Disemba ni kwa ajili ya Watanzania, Watanganyika, Watanzania. Ndio tunasherehekea siku ya uhuru katika taifa letu. Wakenya nao watake kusherehekea 9 Disemba.
Haiwezekani.
Waganda nao watake kusherehekea 9 Disemba. Inawahusu nini wao? Lakini wao pia wana sherehe zao, tarehe zao za uhuru wao. Watasherehekea wao. Sisi hata mapumziko siku hizo hatukai. Tunaenda kazini, maisha yanaendelea. Havituhusu hivyo.
Je, sasa kama mfano wewe ndo uko 9 Desemba alafu Mkenya amekuja hapa Tanzania kwa ajili ya matembezi akakutana na hiyo sikukuu.
Mkenya akija Tanzania akikutana na hiyo sikukuu, atuambie jina la sikukuu linaitwaje?
Inaitwaje?
Ni sikukuu ya uhuru wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Ajitazame kama ni Mtanzania asherekee, lakini kama yeye ni Mkenya, jina la sikukuu lenyewe linamtaka akae pembeni.
Ndio hii mgeni sasa. Akae pembeni.
Ndio hapo anakuambia mtu mgeni asimle.
Asimle.
Yaani mtu mgeni, hata ukisikia mgeni maana yake katoka sehemu nyingine kaenda pale.
Kaenda pale.
Ndio hilo swali lako, yupo pale pale Israeli. Lakini yeye sio Mwisraeli, ni mgeni.
Ni mgeni.
Mungu kashasema asimle. Sasa angalia watu sio Israeli wanakuja kula huku huku Tanzania kabisa. Sasa hapo tunakwenda wapi? Nini tunasoma vitabu gani? PASAKA hatakiwi kuliwa na asiyekuwa Mwisraeli. Mungu anasema mtu mgeni asimle. Hata kama upo ndani ya Israeli, muda wa kuwa ni mgeni, Mungu kakataza asimle. Endelea.
Lakini mtumishi wa mtu ambaye awaye yote aliyenunuliwa kwa fedha, ukisha kumtahiri ndipo hapo atamla PASAKA.
Sasa hapa kuna kitu kikubwa sana katika kufafanua. Wengine wanaweza wasielewe vizuri. Mtumishi wa mtu awaye yote uliyemnunua kwa fedha. Unajua zama hizo kulikuwa kuna utumwa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa mtumishi sio yule wa kumwajiri. Yaani uliyemwajiri mwisho wa mwezi unamlipa hali PASAKA.
Hali PASAKA.
Ukisikia uliyemnunua kwa fedha, huyu ni mtoto wako sasa, ni wa kwako, utamuozesha wewe, ukitaka wewe ndio utaenda kumuuza sehemu nyingine, kizama za utumwa.
Mali yako.
Kwa hiyo ni mali yako. Lakini pamoja na kuwa ni mali yako, mataifa mengine hayakuwa na kanuni za kutahiriwa. Sasa kashakuja kwako, sawa, ni mali yako, unamiliki kila kitu. Lakini kama kuna baadhi ya vitu ambavyo ni mila kwa Wayahudi haujamfanyia, bado hana nafasi ya kula PASAKA. Ili yale sharti umtahiri.
Umtahiri.
Yaani maana yake ushamuingiza katika ile miliki yako, ushamfananisha na baadhi ya mambo muhimu ya Wayahudi. Ukisha kumtahiri ndipo hapo atamla PASAKA.
Akae kwenu hali ya ugeni na mtumishi aliyeajiriwa wasimle PASAKA.
Wasimle PASAKA. Si Mungu ameweka wazi. Kwa hivyo mgeni yoyote anayekaa kwenu huko huko Israeli, Jerusalem, anakaa kwenu, lakini anakaa katika ugeni au ameajiriwa, mwisho wa mwezi unamlipa mshahara, huyo hakuna PASAKA, haruhusiwi kula PASAKA.
Amri PASAKA. Na aliwe ndani ya nyumba moja tu.
Tena PASAKA yenyewe basi. Alafu ukisikia PASAKA aliwe, aliwe, maanake PASAKA ni kile, ni yule mnyama anayeliwa, ndio PASAKA mwenyewe. Na ndio maana anasema PASAKA aliwe ndani ya nyumba moja. Ina maana nini? Ile PASAKA, yule mnyama akishachinjwa tayari, ile damu imewekwa, yule mnyama haruhusiwi nyama yake kutoka ndani ya ile nyumba. Yaani hakuna kuchukua kibakuli kidogo kumpelekea jirani kama leo wenzetu wanavyofanya, vya suzazuza vya nguruwe wanavitembezeana katika manyumba za majirani. Hakuna kitu cha namna hiyo. Haitakiwi hiyo. Ndani ya nyumba moja. Maliza.
Usichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote.
Usichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote. Yaani huyu mnyama PASAKA huyu nyama yake ndani mle anapochinjwa Hairuhusiwi nyama yake yoyote hata kutoka nje ya nyumba. Kwa sababu gani? Ukishaitoa ile nyama nje ya nyumba, hii nyama ambayo ina damu ndani yake ina malengo, unaweza kwenda kuzuia watu wanaotakiwa kuadhibiwa wasiadhibiwe. Kwa sababu wale malaika wanaangalia ile damu ya Pasaka, ndio wanaziacha salama zile nyumba zenye damu, wanapita juu, wanakwenda katika nyumba zisizokuwa na damu ambazo ni za Wamisri, wanafanya yale mauaji ya kila mzaliwa wa kwanza. Sasa wewe unaanza kuchukua minofu, unaenda unachuruza churuza damu huko mitaani, unaweza ukapeleka ulinzi kwa watu wasiohusika. Anasema usiitoe nje ya nyumba nyama ya huyu mnyama anaitwa Pasaka.
Wala msivunje mfupa wake uwao wote.
Tena huyu mnyama mwenyewe jinsi ya kuliwa, unatakiwa mnamgawanya kwenye joint mle, sio mfupa wa mguu katikati unaukengeta unakunja. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mnagawanya katika maungio mle, mnachoma, mnakula, kwa sababu kwanza hachemshwi, haliwi mbichi wala hakaangwi kwenye mafuta. Hii ni nyama ya kuchoma tu. Ehe.
Na wafanye jambo hili mkutano wa Israeli wote.
Na wafanye jambo hili mkutano wa Israeli. Hili swala Waisraeli, Waisraeli, Mungu amesisitiza sana. Wafanye jambo hili mkutano wa Israeli, mkutano wa Israeli. Hii sikukuu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa tunaposema kwamba Pasaka, na ndio maana tulikuwa tumetia dhamira kubwa sana ya kueleza ukweli kuhusu Pasaka, kwa sababu wanadamu wanapotoshwa. Leo wanaambiwa mambo ambayo hayapo katika vitabu, na haya yaliyopo katika vitabu watu hawaambiwi. Kwa hivyo Pasaka ni sikukuu kwa ajili ya kusherehekea wana wa Israeli kukombolewa mwaka wa 1520 kabla ya kuzaliwa Yesu, wakati wa Nabii Musa walipoondolewa kutoka katika nchi ya Misri, wakavuka bahari na Musa akiwa kiongozi wao, wanakuja katika nchi yao ya ahadi, nchi ya Kanaani, kule alipotoka mzee Yakobo na mzee Yusuf. Walipofika katika bahari pale, Musa akawa anaona kuna maji. Wakati huo Firauni kashaakhirisha swala la kuwaruhusu, anakuja kwa ajili ya kuwakamata kuwarudisha. Wanafika wanaiona bahari ile pale, wanaangalia nyuma, wanakuta majeshi ya Wamisri. Musa akaanza kulia katika 16:14 Kutoka, analia. Wana wa Israeli wanamlaumu, mbona umetuleta tunakuja kufa jangwani? Mungu anamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele na inyanyue fimbo yako juu ya uso wa bahari. Musa akanyanyua fimbo yake, maji yakaanza kuchemka, yanajigawa, yakaweka huku ukuta wa maji na huku ukuta wa maji, katikati ya maji pakapatikana barabara kubwa pakiwa nchi kavu. Musa na wana wa Israeli wakaanza kupita. Angalia hii Pasaka ina matukio mazito ya miujiza, ina matukio makubwa ya uwezo wa Mungu, na ndio maana ilibaki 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 kwa manabii wote waliisherehekea, kwa sababu ni kitu kikubwa katika historia ya wana wa Israeli.
Moja moja katika maajabu kwamba hata namna ya ulaji wa ile Pasaka kwa mujibu wa 12:8, watakula nyama yake usiku ule ule,
Usiku mmoja tu
inatakiwa iliwe. Tena imewekwa motoni
imeokwa motoni
pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu
kwa mna mkate ambao haukuwekwa hamira, mboga zenye uchungu. Huku kwetu mboga zenye uchungu ni kama mchunga vile.
unachanganya.
Kwa sababu kuna matukio ya ukakasi mazito yatatokea baada ya ulaji wa Pasaka. Kwa hivi vyote ni kama maandalizi: mkate usiochachwa umeshapambana, mboga zenye uchungu, hata wao wenyewe sio kilegevu legevu. Endelea hapo utaona kitu.
Tena msiile mbichi wala kutokoswa majini, bali imewekwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msibakishe kitu chake chochote hata asubuhi.
Marufuku kula mbichi, wala isichemshwe na maji. Ehe. Kichwa chake ndio. Ehe. Yaani ni kama mashindano ya kula nyama na zile mboga chungu usiku kucha. Unakula unakula, huyu kakamata weka mdomoni, huyu unakula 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 mpaka kuna kucha. Kukisha kucha sasa, kuna vitu pengine mnaweza mkawa mmeshindwa, vimebakia, mmeshindwa kuvila kwenye ile nyumba nyote. Mungu anasema vipi?
Bali kitachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto, haugawi wala kugawa.
Mnachukua moto unateketeza. Hakuna kuweka kiporo, hakuna kugawa, hakuna kiporo. Huyo ndio Pasaka. Maana hii ni Pasaka ya Bwana.
Tena mtamla hivi:
Sasa angalia na utaratibu wenyewe ulioletwa yale masharti ya namna ya kumla. Mnamla hivi, mnakuwaje wakati mnakula?
mtakuwa mmefungwa viuno vyenu,
Kwanza mnakuwa mna mishipi ile katika viuno,
mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi, nanyi mtamla haraka haraka.
miguuni mmevaa viatu vyenu, mmekamata fimbo katika mikono yenu. Alafu kula kwenyewe ni kwa haraka haraka, kwa haraka haraka, kwa sababu kuna kitu kinakuja kutokea. Kuna mauaji mazito, maangamizi yanakuja kutokea. Kwa nyinyi kula Pasaka, kuna watu wanaangamia kwenu, inakuwa ukombozi. Mnamla haraka haraka. Maliza.
Hii ni Pasaka ya Bwana.
Hii ni Pasaka ya Bwana. Hizi Pasaka za kwenda baa na kiti moto, mmejiachia katika viti vya kuzunguka. Pasaka za nani?
Sasa haya mbona siaoni kama huku ndugu zetu majirani wanaofanya Pasaka tumepanga nao nyumba moja, haya hayafanyiki.
Kwenye Biblia kuna maandiko yanasema mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa sababu katika Ufunuo sura ya 22 inasema namshuhudia kila mtu ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yoyote akiongeza Mungu atamuongezea mapigo, na mtu yoyote akipunguza Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima.
Maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba Pasaka hizi nyingine ni watu kujitafutia sababu tu ya kugombana na nini.
Waislamu sisi tunasherekeaje hii Pasaka?
Sisi Waislamu wa dunia nzima hatuwezi kuisherehekea Pasaka kama walivyoisherehekea wana wa Israeli.
Ndio.
Lakini hii kumbukumbu kwa sababu ni kalenda katika Uislamu. Kwanza muona kuna kitu tumejifunza hapo. Mungu anamwambia Musa, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, wa mwaka kwenu.
Kweli.
Yaani ule ndio mwezi wa kwanza, uliitwa Abibu.
Abibu.
Lakini ule mwezi ulianza kuhesabiwa baada ya nini? Baada ya kuhama, hijra ile.
Ndio.
Musa anaambia kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako. Kwa hivyo lile tendo la kuhama, na hii ni silsila, kalenda nyingi za Kiislamu zinaanzia hivyo, na ndio utaona ukweli wa kalenda za Kiislamu kwenye matukio kama haya ya kuhama, kwa sababu hata hii hijiria tuliyokuwa nayo ya Mtume Muhammad ni baada kutoka Maka kwenda Madina imeanza.
Ya Mtume kwenda Madina, ndio.
Na Musa pia alianza kuhesabu kalenda yake baada ya kutoka Misri kwenda Yerusalemu, ule usiku wanahama ndio kalenda ilianzia pale. Kwa tarehe 1 mwezi wa kwanza ilianzia pale, na ule mwezi ukaitwa mwezi wa Abibu, mwezi wa kwanza huo. Sasa hii sisi hatuwezi kusherehekea kwa kuchinja, si kuweka damu, si kama walivyokuwa wanafanya wana wa Israeli, kwa sababu sisi sio watu tuliowekwa katika utumwa huu waliokuwa nao wana wa Israeli. Wao wanayafanya haya yote kwa sababu hiyo, lakini kwa sababu ni Waislamu wenzetu na sisi ni Waislamu, ipo namna ya kuadhimisha. Tuna siku moja inaitwa Yauma Ashura. Sasa ile Yauma Ashura ndio katika kalenda moja katika matukio yaliyotokea siku ile, ndio ili tukio la wana wa Israeli kuvuka. Sasa tunaadhimisha nini? Kwa saumu tu.
Tunafunga.
Tunafunga siku nzima, tayari tumeadhimisha matukio
Na mwezi wa kwanza manake kwenye Uislamu ndo Muharram ambao
Muharram ambao kule ni Abibu, na sisi katika Muharram ndio kuna Yauma Ashura,
tunasherehekea kwa kufunga.
kufunga. Umeshaelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri sana.
Hawa mnyama walikuwa wanamchukua siku ya 10. Umeshaelewa vizuri hapo?
Kuelewa.
Sisi huku kwetu tunafunga Yaum Ashura mwezi 10 mfunguo 4,
Mwezi 10 mfungo 4 sawa sawa na Muharram mwezi wa kwanza wa Kiislamu.
Muharram mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Na hawa Mungu amewaambia wamchukue mnyama siku ya ngapi? Siku ya 10, wamweke mpaka siku ya 14.
Ya 10 ndo wamchinja.
Sasa sisi ndo ambao tunaogelea katika thawabu za matukio yale ya manabii. Tukifunga ile Ashura tunapata thawabu za watu wa Musa. Unajua Mtume Muhammad umma wake unakusanya thawabu za watu wengi sana kwa matendo yetu, kwa sababu tulipata nafasi ya kuja mwisho, tumewaona wale wote katika maelezo, katika vitabu. Kwa hiyo tumejua waliokuwa wakiyafanya yote, na sisi tunaendelea kustafidi tu kwa yale matendo yao, kama hivi Ashura, siji Ismaili alipotaka kuchinjwa, tukienda Maka tunafanya hizi zote ni faida. Lakini hizi Pasaka nyingine ambazo hazionekani katika haya maandiko hazina nafasi.
Sasa Mwalimu Said Juma Kinyogoli, kwa mujibu wa Biblia hii inaonekana kwamba Pasaka umepewa wana wa Israeli tena kizazi kwa kizazi, lakini Yesu ni Mwisraeli na mama yake ni Mwisraeli.
Ndio.
Hivi mama yake alishawahi kusherehekea Pasaka?
Allahu Akbar. Na hapa sasa tunaweza kusaidizana kitu kimoja kwa wafuatiliaji na wewe pia. Hebu hapo tutazamie Luka sura ya 2 mstari wa 41.
Na
Sura ya 2 mstari wa 41. Hebu isome hiyo sasa tuone. Maanake sasa mwanzo nakumbuka niligusa kidogo, wao wanasema Pasaka ni kufa kwake huyu bwana.
Ndio.
Isome hiyo sasa.
Luka 2:41. Basi wazee wake Bwana Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Ya Pasaka. Wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Wazee wake Bwana Yesu. Yaani Yesu wazee wake wanakwenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Wanaadhimisha kwa Nabii Musa.
Ile ya kwa Nabii Musa. Na ukisikia wazee wake hapa, Yesu alikuwa bwana mdogo sana. Hebu soma tena haraka.
Niendelee sio?
Endelea kidogo.
Na alipopata Bwana Yesu umri wake wa miaka 12 walipanda kama desturi ya sikukuu.
Walipanda ilivyokuwa desturi. Na alipopata umri wake
Na alipopata umri wake Bwana Yesu Miaka 12
Anasema alipopata umri wake miaka 12. Miaka 12 maana yake ni mtoto mdogo sana. Ikawaje?
walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Desturi ya sikukuu. Unaona, kumbe wazazi wake wamepanda kwenda Yerusalemu kama ilivyokuwa desturi kawaida. Desturi maana yake ni tukio linalojirudia rudia hivi kila mwaka. Kama ilivyokuwa desturi ya kawaida huwa wanakwenda Yerusalemu kwa ajili ya PASAKA. Sasa Yesu ni mtoto mdogo ana miaka 12, yuko na wazazi wake Mariamu mama yake na familia, wanakwenda zao kusherehekea PASAKA. Mtoto mdogo
Kwa hiyo Yesu,
Yesu anakwenda kusherehekea PASAKA.
na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu.
Unaona, wametimiza siku. Ni siku ngapi zile? Ndio zile siku tano zile. Siku ya 10 unaweka mnyama ndani, unaendelea.
Ndiyo.
Walipozitimiza siku, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, alipotea kwenye msafara. Maana sikukuu wanakwenda watu wengi. Mtoto Yesu amekwenda kusherehekea PASAKA na wazazi wake. Na Yesu mwenyewe kama nabii alilazimika kusherehekea akiwa mzima, yupo hai, anaendesha maisha yake, anaishi duniani, naye pia alilazimika kusherehekea PASAKA. Hebu tutazame hapo katika
Mathayo hii 26:17 ile.
Mathayo sura 26 aya 17.
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uwile PASAKA?
Huyu ni Yesu sasa. Imefika siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, ndio ile mikate ile aliyosema katika Torati kule, mikate mboga za uchungu, mikate isiyotiwa chachu, yani isiyoumuliwa ile.
Yesu.
Sasa imefika siku ambayo mikate isiyotiwa chachu ndio maandalizi ya PASAKA yashaanza. Wanafunzi wanamfuata Bwana Yesu, wanamwambia wapi unataka tukuandalie PASAKA ukaile? Sasa hapa ukija sasa kwenye yale maelezo kwamba PASAKA hizi za kwetu hizi tunazotambiwa huko kwamba ni kufa na kufufuka kwa Yesu.
Ni kufa na
Sisi kwenye Uislamu kuna kitu kinaitwa hitima. Mtu akifa baadaye anasomewa hitima. Sasa huyu Yesu yupo hai anakula PASAKA, ina maana alikula hitima yake kabla ya kufa.
Alijitangulizia dua. Yesu akawaambia, enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu kwako, nitafanya PASAKA pamoja na wanafunzi wangu.
Anaagiza, nendeni kwenye nyumba fulani, nitakaa hizo siku tano zote hapo nikifanya PASAKA na wanafunzi wangu.
Ndiyo.
Muda ukafika.
Basi ilipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara.
Jioni Yesu kakaa na wanafunzi wake 12. Sasa jioni ndio ile mashindano ya kula nyama yameanza, muda wa kula ile sasa. Amekaa anataka kula zile nyama za PASAKA pamoja na wanafunzi wake thenashara, wanafunzi 12. Akawaambiaje?
Yesu anasema, akawaambia, nimetamani sana kuila PASAKA hii pamoja na nyinyi.
Anasema nimetamani sana kuila PASAKA hii pamoja na nyinyi kabla ya kuteswa kwangu.
Ya kuteswa kwangu.
Ina maana wale wanaosema kwamba aliteswa akaja akafa, kufa na kufufuka ndio PASAKA. Sasa Yesu anasema nimetamani kuila PASAKA hii pamoja nanyi kabla ya yote.
Na neno nimetamani sio kwamba anatamani au atatamani, yani kama kile kitendo unafanya sana, amesikia raha sana.
Imemfurahisha, amesikia raha pale ndo amekaa wanakula ile PASAKA. Sasa mimi nataka nikuulize swali pia sasa. Huyu Yesu hapa mzima anasema mwenyewe hajateswa wala hajakamatwa, anakula PASAKA. Unaweza ukanisaidia kuniulizia kwa jamaa zetu, huyu Yesu hii PASAKA aliyokula, kama PASAKA ni kuteswa na kufa kwa Yesu, hii PASAKA aliyokula Yesu alikufa nani? Alifufuka nani?
Swali gumu na mimi nalipeleka moja kwa moja kwa wasikilizaji wetu. Kama PASAKA ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, hii PASAKA aliyokula Yesu alikufa nani?
Nani? Na alifufuka nani?
Na sisi Waislamu wamejitosheleza. Kumbe wao Waislamu tunakula PASAKA yetu, tunasherehekea PASAKA yetu kwa kuwaunga mkono wana wa Israeli. Ile siku ya 10 ile sisi tunafunga Ashura miaka yote.
Miaka yote. Swali lingine hapo. Tumesoma kule katika sheria za PASAKA, Mungu anasema amri ya PASAKA. Umeona kuna sehemu Mungu kaambia watu wajipake majivu.
Na hili nalo sijapata kuona, maana kuna kipindi unakuta watu wamejipiga majivu, inakuwaje?
Sasa ndio tunasema haya, ndio maana haya tumesema haramu kwa Waislamu. Ni vitu ambavyo havitoki katika vitabu. Tumeangalia hapo, hatujaona majivu. Tumeangalia hapo, hatujaona matawi ya mitende. Tumeangalia hapo, hatujaona ule uongo uongo wa kufunga siku 40. Kwa sababu watu wanafunga wakishajipaka majivu wanasema wanafunga siku 40. Sasa PASAKA ni siku 5 tu. Hivi vitu vyote havipo.
Jamani, tunachokisoma hiki ni Biblia jamani.
Ndio ni Biblia.
Hii ni Biblia.
King James Version ni Biblia hii
Tena hii ni fasiri ambayo wanasoma ya mwaka 1952 ya Kiswahili iliyofasiriwa Mkunazini Zanzibar pale.
52 ni Biblia.
Imetoka katika King James Version ya Kiingereza. Hii ambayo ndio inatumiwa na Protestant wote katika nchi yetu ya Tanzania na East Africa pia, wanaotumia Kiswahili wanatumia hii, na ndio yenye mambo yote haya.
Sasa haya mambo mengine yanatokea wapi sasa?
Basi kama watapata nafasi, mimi nadhani kwa upande wangu nimehitimisha hapo kwa maswali hayo machache. Yesu alikula, alikufa nani, alifufuka nani? Tumeona hapo kote majivu hatujaona, majivu amepata wapi? Lakini pia tumeona kwamba mtu mgeni asimle. Kwa nini wao sio wana wa Israeli wanakula? Ina maana ndio wanawapenda sana wana wa Israeli au wao ni wapambe? Wapambe. Yaani lile jambo la watu, lakini na wewe hata na mimi lazima niwe nalo. Hapana, sio hivyo.
Na hii Biblia inasema hivyo ndivyo mtakavyomla PASAKA. Kwa hiyo PASAKA kumbe sharti afanyeje? Sasa kama Yesu mnasema alikufa na kufuka, ili awe PASAKA sharti afanyeje sasa?
Aliwe ni mnyama. Aliwe aliwe kama vile kwa analiwa ile kondoo na mbuzi kule kwa kina Musa.
Aliwe ili kondoo.
Sasa Yesu aliliwa na nani?
Asante sana. Asante sana.
Basi mimi nashukuru.
Ndugu zangu, tulikuwa naye Mwalimu Said Juma Kinyogoli katika kipindi chetu kizuri kabisa, ufahamu ukweli kuhusu PASAKA. Kumbe Waislamu wanasherehekea PASAKA kwa kufunga saumu Ashura mwezi 10. Lakini ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mimi ni Shafii Shomari Pango, niko na ndugu yangu Said Juma Kinyogoli. Tuna maombi kwenu Waislamu kwamba tumedhamiria sasa sisi kuifanya kazi ya Mungu, ukweli wa kuifanya, lakini ni watu ambao Mungu katupa uwezo wa kuzungumza na Mungu katupa maneno. Tunachokuomba wewe ndugu zangu Muislamu ni sapota yako katika kutusaidia, mfano vyombo vya kutangazia dini ya Mungu, makamera haya yanahitajika, malaptop haya yanahitajika, kila kitu kinahitajika, majenereta yanahitajika, maspika yanahitajika. Basi tupambane kwa pamoja, tuipeleke dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah.
Tajiduhu inda Allah.
Namba zetu zitapita chini hapo, basi tunaomba chochote ulichokuwa nacho wasiliana na sisi ili kutuwezesha kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na kwa haraka haraka tu kwa wale wavivu labda kuona inavyoandikwa ya kwangu mimi kwa Tanzania wanafanya jumlisha 255 757 13 61 61, ile jumlisha 255 757 1361 61.
Bwana Hii ni Voda eh?
Ni Vodacom
Basi nadhani nami ni wapi ya Tigo wewe wapi?
ya Tigo.
Ni +255 716 74 70.